Uhitaji huu wa hizi nyumba, shirika liliamua kufanya kufuatia uhitaji huu wa hizi nyumba, shirika liliamua kujenga nyumba mahali hapa. Na kwa kuanza tuliona tuanze na viwanja ambavyo vilibaki baada ya kuuza nyumba ndogo ambazo zimezunguka eneo la hapa, ambazo zilikuwa ni nyumba za shirika kwenye miaka ya 93.
Nimekagua mara mbili, inatosha kuona kazi inaendelea vizuri. Lakini leo nafarijika kuona mradi ambao umeanza toka 2014 leo tunauzindua na ukiwa tayari unatumika. Hongereni sana National Housing kwa kuweza kufanya kazi hiyo. Mwaka wa fedha uliokwisha amepokea zaidi ya bilioni 20, ni kama bilioni 21 amepokea kwa miradi inayoendelea. Kwa maana ya sasa tumshukuru sana mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ameridhia pesa hiyo iende National Housing, kwa sababu uhitaji wa nyumba, tunahitaji kujenga nyumba zisizopungua 200,000 kwa mwaka. National Housing wana kazi kubwa nyingi wanazozifanya. Ukitaka pia hata kupangie mji wako kwa maana ya kuwa na master plan, kwa ile miji ambayo haina master plan bado kazi hiyo wanaweza kuifanya. Lakini wana kampuni ya ujenzi ambayo inatambulika na ile nini wanaita bodi ya usajili wa majenzi, wale ni class 1, wanaweza kufanya kazi ile vizuri.
Mwanzo jinsi ilivyokuwa mazingira hapa, palikuwa mbugani hapa, kulikuwa vichaka, kulikuwa kuna mbuga. Kwa hiyo mazingira yalikuwa sio mazuri sana kutokana na jinsi hali ilivyo. Serikali naiambia iendelee kuboresha, si hapa tu, hata sehemu nyingine pia ifanye hivyo.
Naitwa Julius Johnston Ndakalika, ninaishi katika nyumba hizi za NHC. Nyumba hizi tunaishukuru sana serikali kwa mradi huu mzuri, maana zimeweza kutusaidia sana sana katika upande wa kuishi, kwa sababu eneo hili ni mazingira mazuri kama mnavyoona, lakini pia ni mazingira ambayo yana usalama, ni tofauti na kama ukiwa unaishi mtaani huko.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Hapana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.